Wa Yanga nyosha kidole. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Shusha. Shabiki wa Simba? Safi sana eh. Mnaoipenda Simba ndio mko vizuri zaidi.
Hawa watoto wa kizazi cha sasa na vijana waliozaliwa kuanzia mwanzo wa karne hii ni kama ulimbo kwa Simba yao. Ifahamike hawa ni zaidi ya asilimia 50 ya Watanzania wote. Hebu changanya na rika lingine. Sure, hawa tukiwaingiza katika database ya fans wetu ni mtaji mkubwa kuliko tunavyodhani sisi. Kifupi, Simba na Yanga pamoja na changamoto zetu ni viwanda vikubwa kuliko viwanda vyote hapa nchini hii. Tayari vina rasilimali watu ambao wakiamini katika vilabu vyao kisawasawa, basi vinaweza kushinda kila kitu Afrika hii. Bwana, kupitia Instagram account ya Haji Manara leo ikiwa ni Agosti 1 mwaka 2021 ameweza kuweka video ambayo nimekuwekea hapo mwanzo, lakini pia na kuambatanisha na ujumbe huu ama maneno hayo ikiwa ni kama rai yake kwa serikali ya Tanzania, lakini pia kwa wadau wa soka hapa nchini Tanzania. Na moja kati ya vitu ambavyo amevizungumzia ni kuhusiana na jinsi gani mashabiki lakini pia watoto kama hao wenye rika ambalo liko chini hata ya miaka 12, unaweza ukaona inaweza ni 12, 15, 12, 7, kitu kama hicho. Ukiangalia video hapo mwanzo niliokuwekea utaamini kwamba Haji Manara kuna kitu ambacho anakilenga. Bwana, hii ni Talent Online TV. Lakini pia kama bado huja subscribe na kwamba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Basi sasa, kama ilivyo kawaida yangu, nikaamua kupitia comment kwamba watu wamechukulia vipi mawazo hayo, na hizi ni baadhi ya zile comment tu ambazo watu wamecomment kupitia kwenye ujumbe huo aliyoweka Haji Manara kupitia kwenye Instagram account yake ambayo inasomeka Haji Manara. Sawa, huyo kwanza anajiita MK4B anasema msemaji watoto. Au mwingine anasema tatizo Simba bila Manara tunaishije? Huyo anasema Simba nguvu moja, anajiita Hamodizo. Lakini pia mwingine anajiita Idi Beka anasema hao ni watoto wamepewa maelekezo ya kunyoosha kidole. Lakini mwingine anasema hii ni kazi yako baba. Wanajiita mfungu wa kodi, anajiita mfungu wa kodi, anasema hii ni yako baba. Lakini huyu anajiita Bui Tate, kweli ukichagua Simba Sport Club umechagua furaha. Haya, mwingine anajiita Feti Mkini anasema unakosha msemaji mstaafu, endelea kutuchangamsha. Mwingine anasema anajiita Musa Mdoe anasema kongole, leo tumejitahidi kubalance story, ila zamani sasa ungetoa povu balaa. Haya, wewe anajiita Hussein RJ, basi uto watakuja hapa na makasiriko yao. Ni komenti za wadau mbalimbali wa soka kupitia kwenye Instagram account ya Haji Manara. Sawa, yule mwingine anajiita Movan anasema kwa wale wanaopenda hapana. Lakini pia mwingine comment ni nyingi. Mwingine anasema hakika, anajiita John Simba kama Simba. Huyo anajiita Peter huyo anajiita Peter. Lakini pia anasema mwingine anasema anajiita Aboni anasema mwalimu, akaonyesha vishara fulani vya kumpa saluti Haji Manara. Sawa, lakini pia anakuona kaka njoo Yanga. Haya bwana Chris Wenge huyo anajiita. Lakini pia Mhenga Suluhu anasema kwa wanaopenda bwana comment ni nyingi. Anasema huu ni uzao wako kaka, anajiita Pira Biriani. Haya bwana. Mwingine anajiita Revocatus anasema Simba. Haya sema mwingine anajiita Moses anasema tuko na we Haji ulipo na sisi tupo hata tuko pamoja. Anasema huyu anajiita Amplanet anasema Simba. Lakini pia anasema punguza. Haya bwana, sawa. Huyu anajiita Sadoka Ngelo pamoja na semaji letu in brother, kaombe msamaha au utoe hadharani uombe msamaha, utoke hadharani uombe msamaha urudi kazini. Bwana, comment ni nyingi. Nikisoma nyingine anasema Henry, anajiita Henry. Anasema Manara basi uwe msemaji wa mashabiki wa Simba Sport Club Instagram, basi tumemisi tambo, kumetulia mno kimya.
Ni komenti za baadhi tu ya mashabiki hao ambao wamepitia kwenye Instagram account ya Haji Manara. Haya, mwingine anajiita Ashe anasema Bugatti nakubali miaka 10,000. Haya bwana, sawa. Huyu Kadabra anasema apige chini kitambi. Jamani, comment hizo. Bwana, mambo ni mengi, comment ni nyingi, siwezi nikasoma zote na niseme tu niishie hapo. Kwa wale ambao mmesubscribe kupitia channel yetu, kama bado hujafanya hivyo, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Niseme pia kwa heri.